Enyi Waislamu, enyi watu, wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, wanawapa bishara njema wale ambao hawaja kutana nao. Alla khawfun alaihim, jamani, msiwe na mashaka, msiwe na hofu, msiogope kifo. La takhaful mauta, msiogope kifo. Nani anayasema hayo maneno? Wanayasema hayo maneno ashuhada fil qubur, mashahidi ambao wapo makaburini, wamekufa wameuawa kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambao sisi tunaona maisha ya dunia ni bora zaidi, tunaomba tuishi maisha marefu, tunaomba tuishi maisha ya starehe katika hii dunia, tunachukia kukaa katika makaburi, tunachukia kifo. Lakini wale ambao wameneemeka kuitetea dini ya Allah na wakafa katika kuitetea dini ya Mungu, wanasemaje? Wao kule pia wanaona sisi tunachelewa. Jamani, alla khaufun alaihim, msiwe na hofu, msiogope, teteeni dini ya Mungu na nyinyi mje muonje starehe za huko. Utaona ni namna gani kumbe fikra zetu zilivyokuwa ni fikra finyu kuhusiana na masuala mazima ya kifo, tena kifo chenyewe katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna hofu, lakini wale ambao wanayakini na masuala ya kifo, wanayakini na malipo, hawaogopi kifo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatukumbusha akatuambia, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata, msiwadhanie waliouawa mbele katika kupigania dini ya Allah ni wafu. Sio wafu. Usifikiri mtume kafa, amefariki kimwili tu, lakini kiroho, kifikra, kila kitu mtume yuhai. Halikadhalika mashuhada wote ambao wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu katika moja ya imani zetu Waislamu tunaamini maisha ya dunia ni step pia. Yaani hapa tunapoishi duniani ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia tuishi, lakini tunaamini baada al-mauti, baada ya kifo kuna maisha mengine. Yaani kabla ya kisijasimama kiyama, hapa katikati kuna maisha mengine, na maisha hayo ni maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Mimi na wewe kama Waislamu lazima tuamini kuna maisha baada ya kifo, na hayo maisha ya barzakh ndiyo yatakaoamua sisi tutakwenda kulipwa kheri ama tutaenda kulipwa shari. Kwa hiyo mashuhada wote wapo katika maisha ya barzakh, yastabshirun, wanatoa bishara, wanafurahi, riziki zao wanapata vizuri kabisa. Ukifikiria kwamba kaburini hawaruzukiwi, Mwenyezi Mungu anakataa, anasema yurzakuna, wanapewa riziki. Kama wewe unavyoona raha maisha ya duniani, na wao hivyo hivyo wanaona raha. Tena yale ni mazuri zaidi kuliko haya maisha ya ubabaishaji. Kule hakuna kwenda kulima, hakuna kwenda kutafuta mboga, hakuna kwenda shule kusoma tena. Kule ni kazi moja tu. Kama umeingia vizuri, alhamdulillah, tangu siku ya kwanza mpaka siku ambayo unatolewa katika hayo maisha, we ni starehe, ni kula, kunywa, starehe za aina chungu mzima. Lakini maisha ya duniani Mungu anasemaje? Ni mataun ghurur, ni maisha ya kudanganya. Hauli nyama nzuri mpaka uikaange. Anaweza akawepo kuku hapo au ng'ombe, ukawa na mtamani tu mate yanakutoka, lakini huwezi kumla na manyoya yake, au unaweza kumla na manyoya.
Utalazimika umchinje. Angalia tabu yote, umkimbize, akukimbie, ung'atwe na wadudu polini, unamkimbiza kuku wako mwenyewe, miba ikuchome. Baada ya hapo unamkamata, unamchinja, ndo tayari ameanza kuliwa. Una kibarua kingine cha kumtoa manyoa, utamkupua manyoa, haitoshi, unaambiwa baada ya kutoa manyoa utaambiwa tena nini? Umchome, sijui. Ukimchoma utaambiwa tena bado, sasa mpike. Ukimpika watakwambia shekhe, bado mtie vitunguu na mafuta. Utaweka vitunguu na mafuta. Baada ya hapo naambiwa sasa tulia kidogo, tupe kama dakika 10 20 hivi, ataiva vizuri. Baada ya hapo akiiva kuku anambia bado shekhe, bado tunatakiwa tusonge ugali au tupike nini? Tupike ubwabwa. Sasa tabu yote ya nini? Utaona ni maisha ya bandia, sio maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Maisha ambayo tunatakiwa tuishi ni maisha ya nani? Ya shuhada fil qubur, ya mashahidi wapi? Makaburini. Yastabshiruna bi ni'mati min Allah wa fadlin, wanafurahia zile neema ambazo Mwenyezi Mungu anawapa wakiwa wapi? Wakiwa kaburini. Wanaona raha, wanapewa kila kitu. Lakini hapa duniani ndo Mungu anasema tumemuumba mwanadamu, lakad khalaqnal insana fi kabadi, tumemuumba mwanadamu katika shida shida tu, tabu tu. Kitu kidogo lazima ukifanyie kazi. Lakini shuhada fil qubur la, wao wakihitaji chochote kimefika, wakihitaji starehe yote wanaipata. Lakini mimi na wewe ukitaka kula vizuri uwe na mfuko umekaa sawa sawa. Una shilingi 500 huwezi ukatamani paja la kuku. 500 yako nenda kale miogo, ndo thamani yako wewe. Lakini fil qubur hakuna bili. Maisha ya mashahidi kaburini hakuna nini? Hakuna bili. Chochote kitakachopita katika fikra yako kitakuwa ndo hicho hicho. Kwa hiyo tunajifunza kwamba maisha haya ni maisha ya kudanganya, bali maisha sahihi, maisha ambayo ndiyo ambayo tunatakiwa tuishi, kumbe ni maisha katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maisha originali, wanasema maisha halisi. Vinginevyo tutakuwa tunadanganyana. Maisha ya hapa ni maisha tu ya kutafuta, leo ninacho, kesho sina, leo nimepata gari moja, kesho mawili, kesho amegongwa yote. Ni maisha ya furaha na huzuni. Lakini ukianzia barzakh, kama umeenda vizuri, alhamdulillah, tangu siku umeingia mpaka siku ambayo utatoka katika barzakh, mambo yako yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tujitahidi, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuitetea dini yake, tuwe miongoni mwa wale ambao watakufa katika vifo vya mashuhada. Na nimejaribu kuleta utangulizi huu tukiunganisha na tukio la al-Imam Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na ukiangalia aya hiyo inamgusa imam na wafuasi wake wale 72 moja kwa moja. Katika maneno yake mengi wanamuuliza, kwa nini unatoka na watoto wadogo? Kwa nini unatoka na akina mama wa nini sasa? Kwa nini usiwaache nyumbani wazee hawa akina mzee Joni wa nini sasa? Vikongwe wa nini? Si bora utoke wewe. Anawajibu anasema, sha Allah ayarani katila, Mwenyezi Mungu ndio amependa anione mimi Huseini nafanyaje, naenda kufa kwa ajili ya dini yake. Wa sha Allah ayarahunna sabaya, na Allah ndiye amependa waone hawa kina mama na watu wazima wanakwenda kutekwa nyara, wanaenda kufanywa watumwa. Na kweli ndivyo ilivyotokea. Katika msafara huo hakuna aliyebakia isipokuwa ni wamama na Na vitoto vidogo hususan kina Sukaina wadogo, lakini na wenyewe hawakuchukua muda baada ya tukio la Karbala walifariki. Zainab mwenyewe tunaambiwa kukaa zaidi ya mwaka mmoja, na yeye akawa kila ambaye alishiriki Karbala, kutokana na uzito wa tukio la Karbala hakubaki muda mrefu. Hata mkewe Imam Husein pia naye hakudumu muda mrefu kwa sababu ya uzito wa lile tukio walilotoka kwa ajili ya kuitetea dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni tukio, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa utaona ni thamani kiasi gani Imam Husein alayhi salam anatufundisha kwa ajili ya kuitetea dini. Tunapata funzo lingine kwamba sehemu yoyote utakayokuwepo, sehemu yoyote ulipo, kimbilio lako la kwanza, chaguo lako namba moja lazima liwe ni dini. Aidha unasoma, unafanya chochote kile, soma kwa ajili ya dini ya Mungu iende mbele. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Usisome ili nije nisikike niwe mtu fulani mkubwa. Leo tunasoma kwa ajili ya mashindano. Nimetoka nyumbani naenda kusoma ili nikirudi nyumbani nimkomeshe fulani. Nimekuja kusoma Dar es Salaam, nikirudi nyumbani fulani atanitambua mimi ni nani. Na ndio maana elimu zetu leo hazina athari yoyote ile. Tunakwenda Uarabuni, tunakwenda manchi mbalimbali, lakini tukirudi athari ya elimu yetu haionekani. Kwa sababu gani? Hatukusoma kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesoma ima tusikike, au tumesoma ili tuje tufanye mijadala, au tumesoma ili tupate sifa. Na yote hayo sio malengo ya Mungu. Kwa hiyo utakuta tuna wasomi wengi takriban katika kila Waislamu mathalani 100 utakuta kuna wasomi ndani yake. Lakini wale wasomi wameathiri nini jamii ambayo inawazunguka? Sio katika ngazi ndogo sana ya familia ambayo ndiyo msingi mkubwa. Hata ukiangalia Karbala, Karbala ilifanikiwa kwa msingi wa familia. Je, tumeweza katika msingi mdogo wa familia kufanikiwa? Tukazitengeneza familia zetu, tukasema hizi familia tunazitengeneza kwa ajili ya dini ya Allah, tumefeli. Kwa hiyo tukisoma tunajifunza masomo ya Karbala, tukisoma tusome biismi Rabbi al-A'la, kwa jina la Allah aliye juu. Usisome kwa ajili ya kumkomoa mtu. Lakini chochote utakachokifanya, una biashara, una nini, chochote kile, kwamba nafanya biashara, nafanya hili jambo, lakini hii ni sababu tu, lakini lengo kubwa biashara yangu itoe picha ya dini. Kazi yangu nayoifanya, wanaonizunguka wajue hapa kuna dini. Ni aibu kwa Muislamu. Na kuna riwaya, kama sijakosea, kuna riwaya inatuambia ni aibu kwa Muislamu akawepo sehemu na asijulikane kama yupo, ni aibu. Sisi tukiwepo maeneo tunataka tujulikane kwa majina yetu ya kibabe, Simba yule, yaani mpaka watu wanakukimbia, fulani yule. Tujulikane kwa maana ya akhlaki zetu za kidini, tujulikane kwa maana ya uaminifu wetu, kwamba tukimpelekea fulani kitu changu, kwa kweli mioyo yetu yote inakuwa salama. Ndivyo walivyoishi Mtume, ndivyo walivyoishi Ahlul Bait alayhimus salam. Walikuwa nembo kabla ya matendo kabla ya maneno walitanguliza nini? Vitendo. Sisi leo tunatanguliza maneno kabla ya, yani tumekuwa wingi wa kupiga porojo sana. Tunataka watu watuamini kwa maneno, lakini kumbe tungetanguliza nini? Amalun swaliha. Tungetanguliza matendo mazuri, tukatanguliza muamala na watu, tukaishepu jamii, watu wangekuja wenyewe bila kuwavuta mikono. Lakini kwa sababu watu wanatutazama, wanaangalia wale si waongeaji tu wapiga kelele, watu hawawezi kuja.
Kwa hiyo tunajifunza Karbala somo lingine, chochote tunachokifanya, kazi yoyote tunayoifanya lazima iathiri, itoe faida, itoe picha kwamba anayoifanya ni Muislamu na lengo lake namba moja ni kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Tulisoma katika majlisi zilizopita, Imam Husein alikuwa na uwezo kabisa wa kukaa Madina pale, akala, akashiba, akanywa kila kitu, akaoa wanawake wazuri wote, akafanya kila ambacho anakiweza. Lakini tabu yote ya nini? Anaamua kwenda kufa kwa mapanga, anaamua kwenda kutaabisha kina mama. Kwa sababu gani? Aliangalia thamani ya Uislamu. Hakuangalia chakula kizuri, hakuangalia wake wazuri, hakuangalia na watoto. Katika moja ya neema kubwa leo ni nini? Watoto. Lakini anawatoa watoto wake wadogo ambao walikuwa anacheza nao, wanamfurahisha. Anasema hawa wanaenda kuweka nembo ya dini. Anatoa kila alicho nacho, wanakwenda. Sasa mimi na wewe tunajifunza popote tunapokuwa, dini isichezewe. Usiruhusu dini ikadhihakiwa mbele yako. Sikwambii utumie nguvu, tumia nini? Hekima na busara. Tumia hekima na busara kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele, na tusitumie jazba kama ambazo wanatumia watu wengine tunawasikia leo. Anataka kuitangaza dini katika misingi ya ubabe, misingi ya kutusi watu, misingi ya kuwagawa watu. La, sisi tunafundishwa na Ahlul Bait tufikishe bil mauidhati alhasana, kwa mawaidha na maneno mazuri mazuri, ili watu watapenda yale maneno ya Ahlul Bait na moja kwa moja watajiunga kufuata safina tu ya Ahlul Bait. Kwa hiyo tujitahidi, tumepata mafunzo mawili matatu kupitia tukio la Karbala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Ala amin. Allah salli ala Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir at-tuhri tahir wal alami adh-dhahir Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wa ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha neema ya uzima na afya, na insha Allahu Taala tunamalizia sehemu ya pili ya khutba kwa ajili ya kutekeleza faradhi hii ya swalati ya Aljuma, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tumeona katika aya iliyo katika khutba ya kwanza tulitanguliza aya Mwenyezi Mungu akitukumbusha katika surati al-Baqara, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, mpaka mwisho wa aya, kwamba Mwenyezi Mungu anatuzindua tusiwe na dhana na fikra kwamba waliokufa katika njia ya Mungu ni wafu, ni watu hai, tena wanayafurahia maisha katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amewaweka kwa sasa. Tukienda na mafumo hayo, tukitembea na mtazamo huu, tutaelewa kwamba mashuhada na viongozi watukufu waliopigania Uislamu kumbe bado tunao. Hatunao kimwili, Lakini tunao kifikra, tunao kiroho na tunao katika namna ambayo sisi hatuwezi kuwaona, lakini wao wanatuona. Na ndio maana sisi huwa tunasisitiza sana kwamba ama huwa tunasema juu ya kutawasul kwa nani? Kwa Mtume na aima alayhimusalam. Kwa sababu gani? Tunaamini wako hai. Hatuendi kuzungumza na watu ambao ni wafu. Ni makosa kusema Mtume pale alipozikwa ni mfu. Ni mfu kimwili, lakini kiroho, kifikra yuko hai. Na ndio maana siku ya mwisho Mtume atasimama kwa ajili ya kutolea ushahidi. Sasa mtu ambaye ni mfu anajuaje habari ambazo zinaendelea? Utaona kwamba habari zetu zote zinamfikia Mtume. Na ndio ile aya, kuna aya inasema kwamba siku ya mwisho watatolea ushahidi. Kila umma utatolewa nini? Ushahidi. Mitume wana nafasi, lakini pia na maimamu wana nini? Wana nafasi. Kwa hiyo ni dhana potofu kwamba kuamini kwamba mtume amefariki, yani amekufa ile kimwili, mfu, si lolote, si chochote. Na wanaopandikiza hiyo fikra, maana yake hawataki tu kuturidhisha kwamba tukubali kwamba mtume akafariki, la, lengo lao ni lingine. Maana yake ukiondoa picha ile taswira kwamba mtume ni mfu, maana yake hata ile kaburi lake si lolote, si chochote. Maimamu wale wamezikwa si lolote, si chochote. Na ndiyo fikra ambayo tumepandikiziwa leo. Tunaamini kwamba mtume si akitajwa hana thamani yoyote, maimamu wakitajwa thamani yoyote hawana. Lakini Mwenyezi Mungu anawakadhibisha kwamba ni watu wako hai na wanapata riziki zao, wanafurahia maisha ya barzakh kama kawaida. Lakini tukajifunza maswala mawili matatu kuhusiana na haraka ya Imam Husein alayhi salam, ambayo inaamsha hisia zetu, inatuamsha. Tulikuwa tumelala na sasa tunaamka. Muharram haijaisha, Karbala haiwezi kuisha, tutaendelea kuishi na Karbala siku zote. Na ndio maana tunaambiwa kulu yaumin ashura wa kulu ardhin, haiwezi kuisha katika mioyo ya Waislamu ama katika dunia ya leo. Karbala huwezi kuiondoa. Ndio maana anasema likatli Huseini hararatun la tadfa au la tabradu abada. Kifo kile cha Imam Karbala hakiwezi kuisha, hakipoi katika nyoyo za nani? Karbala inaturudishia uhai mpya. Ni sawasawa na shamba lilokosa maji, shamba lilokosa lilokosa kuhudumiwa. Ikija Muharram, ikiingia Karbala, inaturudisha katika mstari ambao tulitakiwa tuwe. Bila Karbala hata hapa pengine tusinge tulikuwa tunazungumza haya. Saa ingine tungerithi Ijumaa ya ajabu ajabu tu. Saa ingine tungesalishwa na kina mama hapa, na ndivyo ilikuwa suna imeanza kupandikizwa. Lakini Karbala ikaja ikaondoa vitu vya ajabu ajabu, ikatuweka sawa. Ni jukumu letu popote pale utakapokuwa, umri na uhai wowote Mungu atakaokupa, hakikisha Karbala unaisimamisha. Hakikisha majalisi za imamu unafanyaje? Popote, muwe wawili, muwe watatu, muwe 10, muwe 20, isikupite Muharram, isikupite hizi masiku 10 bila kuweka majlisi yoyote. Kuna faida nyingi sana ima za kuhuisha majlis au kushiriki katika kazi za kuhuisha dhikiri ya Imam Husein alayhi salam na watu wake. Watu wengi wamefanikiwa. Leo tunaona mambo yanakwenda katika dunia ya Kiislamu ni kwa sababu ya Karbala. Wanaharakati wengi wakubwa duniani wamefanikiwa katika harakati zao kwa kutumia Karbala. Sasa Na sisi tutambue thamani ile, tutambue imamu aliamka kwa ajili gani. Ameacha ibada ya haji akaenda kwenye ibada ya mapanga. Hapo kaa chini utafakari. Hija ni wajibu, ni nguzo, lakini akaona hija ambayo tunaendelea kuhiji ishakuwa hija bandia, ni bora nikafanye mlipuko. Angeamua na yeye kukaa, ndo kama leo tunahiji, hazina faida yoyote. Kuna vitu vya ajabu ajabu tayari vimeshaingizwa pale. Lakini tukisimamisha majalis, tukasimamisha utaji wa Imam Husein, matokeo yake umma, jamii inayotuzunguka kwa ujumla na yenyewe itasimama, na mwisho wa siku tutakuwa tumeinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa salli ala Ali amiril mu'minin alayhi salam. Allahumma wa salli ala Fatima binti Rasulillah. Allahumma wal Hasan al-Mujtaba. Allah wal Husayn ash-Shahid al-Mazlum fi Karbala. Allahumma wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Jafar ibn Muhammad wa Musa ibn Jafar wa Ali ibn Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali al-Askari alayhi salam. Allahumma salli ala Imam al-Hujja alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma ajil farja wa sahil makhraja wa kuhul nadhirana binudhrati minna ilayhi waj'alna min almustashhadina bayna yadayhi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di ma yada masuma. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tabi' lahumma bainana wa bainahum bil khairat. Allahumma ansur al muslimina fi kulli makan. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum innahu huwal barur rahim.